Habari yako?
Nzuri sana.
Tumekuja leo kukuuliza maswali. Umekuwa ukipitia katika ndoa. Unaweza ambia aje watu vile wanaume wanapitia katika ndoa?
Na kusema ukweli, mambo ya ndoa ni mambo mazito, ni mambo magumu.
Mhm. Mhm.
Despite kuwa kuna challenge za maisha,
Mhm.
kuna muonekano fulani huwa inaonekana.
Mhm.
Wanaume ni kama hawapitii mambo makubwa.
Mhm.
Ni kama tu wanawake ndio huwa wanapitia mambo magumu.
Mhm.
Lakini ukweli wa mambo ni kuwa wanaume wanaumia sana huko nje, na wanaume wanaumia na wananyamaza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanaume wanakuwa tortured, psychological torture, lakini wananyamazia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakinyamaza sana, hizo mambo zina affect maisha yao kabisa.
Na wanaume wananyimwa haki zao na wanawake wao.
Hapo ni ukweli.
Mhm.
Hapo ninatetea na ninasimama na haki.
Mhm. Mhm.
Hapo wanaume wananyimwa haki zao, na juu mwanaume akili zake hataki kuchukuliwa kwa ubaya, anaficha mambo na anaumia kwa ndani kwa ndani, na wanakufa mapema ama wana commit suicide.
Mhm. Mhm. Na ndio wanakufa mapema. Mhm.
Unasikia cases kila mahali, mnajiuliza ni nini ilikuwa inaendelea, nini ilikuwa inasumbua ule jamaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe ule jamaa haku open up, kuna mambo mengi ilimkula akanyamazia na akakuwa victim.
Mhm. Mhm. Sasa utaambia je wanaume kabla hujawaacha vile wanawake wanatesa ndoa?
Mimi ningetaka kuempower wanaume.
Mhm.
Despite wewe kuwa ni mwanaume, usisikie haya.
Mhm. Mhm.
Reach out, share mambo yako yenye inakuumiza.
Mhm.
Hata kama ni watu wenye utaambia manani ama marafiki, at least usikae na machungu.
Mhm. Mhm.
Usikubali kukuwa tortured mentally.
Mhm.
Kuna watu huko unaweza ambia, kuna mtu unaweza share, solution inaweza patikana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukitaka vizuri mambo yako ifaulu, kuwa connected na Mungu, mambo ya kanisa.
Mhm. Mhm.
Mungu atakupigania vita. Kuna vita wanadamu wanaweza shindwa kukutetea, lakini kwa Mungu unaweza pata solution,
Mhm. Mhm. Kwa hivyo solution sasa ni tu upotelee tu Mungu akupe njia, juu wanadamu wanaweza shindwa.
akupe njia. Wanadamu wanaweza shindwa.
Kwa hivyo utaambia je wanawake wako hapo nje wanatesa wanaume wao?
Okay, mi naweza sema si wanawake wote wabaya.
Mhm.
Vile naweza taka kusema, kwa hii maisha kuna challenges.
Mhm. Mhm.
Na si ati ni kila siku maisha itakuwa sawa.
Mhm.
Maisha hubadilika. There are ups and downs.
Mhm. Mhm.
Kwa vile mimi kwa muonekano kwa venye mimi naona mambo hubadilika sana wakati kuna challenge.
Mhm.
Mlikuwa mmeishi maisha mazuri, all of a sudden maisha inabadilika.
Mhm.
Kuna wale wanawake wako hapo wanaona ni kama makosa ya mwanaume ameshindwa kuwajibika, ama mwanaume amekuwa bure, ameshindwa kuprovide kwa familia, of which hiyo ni situation iko na ni situation ina change, of which wanawake mwache kuangalia wanaume ni kama wameshindwa majukumu.
Mhm. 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 Mhm.
Muwape chance, muwape time, muwape time wawe waruke to the next stage. Juu leo mnaweza lala njaa, kesho mpate. Si ati mtalala njaa kila siku. Situation sio permanent. Leo unaweza kosa kazi, kesho ukuwe kazi. Hivyo ndio maisha inakuwa hivyo. Si ati ni kila siku pesa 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 pesa. Ule mwanaume mwenye alikuwa anakupea pesa jana ama juzi, juu leo hana, wacha kumchukia. Hujui venye kesho kutaamka.
Mhm.
Kesho kutaamka atakuwa kazi, atakuwa na pesa. Na unafikiria huo mwanaume atasikia aje kama ulikuwa unamfanya madharau?
Atasikia vibaya.
Vile umemfanya madharau wakati hana pesa. Wakati sasa hana pesa, unamfanya madharau yenye unafikiria juu unaona kaa sio mtu. Ha?
Kwa hivyo utaambia wanawake wapende wazee wao hata kama hawana pesa,
Despite situation yenye iko, wewe penda mwanaume wako venye yako tu hivyo.
na Mungu atawabariki.
Either ako nayo ama hana. Na hakuna victory mzuri kama ya ile mmevumilia mtu wako umetoka kwa shida, alafu Mungu amewainua. Hata wewe mwenyewe utakuwa blessed.
Haya, barikiweni sana. Mmesikia kutoka kwa brother yetu hapa, wanawake mtii wazee wenyu, hata kama amekosa pesa wape heshima, hata kama amekosa pesa mfurahishe mwili wako, juu wakati alikuwa na pesa ulikuwa unamfurahisha, hata saa hii hana, mfurahishe. Barikiwa.